Tumekuja kulinena neno la Mungu jema katika maisha yetu siku zote. Mungu abariki sana, na hizi ni habari njema za Yesu Kristo ambazo ni muhimu kwa kila mwanadamu na kwa maisha ya mwanadamu kwa hapa duniani, ili tuweze kufahamu kweli ya Mungu na nini kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha ya mwanadamu, ili tuweze kufahamu mapenzi ya Mungu, ili tuyafuate yale ambayo Mungu anayapenda kwenye maisha yetu kwa hapa duniani. Mungu abariki sana. Nitaenda kuomba kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Kabla sijaenda kumkaribisha, nizungumzie tena kusema kwamba sisi ni kanisa la Roma Kristo kutoka Msamvu Mataa. Kutoka mjini kuelekea Msamvu Mataa pale Mataa Magari, kituo kidogo cha polisi, barabara kuelekea Kichangani pale ndipo kanisa letu linapopatikana pale. Na nimejumuika na watumishi wenzangu mbalimbali hapa nipo nao, na tumekuja kuleta habari njema za Yesu Kristo kwa ajili yetu sote. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu wa soko kuu. Kama upo unasikia sauti hii, unaweza kukaribia maeneo haya kusikiza neno la Mungu, upate habari njema za Yesu Kristo ili uweze kufahamu. Yamkini hujui hizo, upate ufahamu hizo habari za Mungu zikutengeneze kwenye maisha yako, ili ufahamu njia sahihi kwenye maisha yako, ili ufahamu namna gani vipi ya kumfuata Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu saa kwa wakati huu atuletee neno la leo, na Mungu awabariki sana. Nitaenda kuomba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na uweza wako, Muumba mbingu na nchi, na libariki jina lako na kutukuza majira haya na wakati huu Bwana. Tazama Mungu, tuko wako tuko mahali hapa Bwana, kutuma kutuletea neno lako la uzima katika siku nyingine ya leo Bwana. Tunaomba neema yako Mungu na uweza wako juu ya watu wako. Tunaomba kiu na shauku ya watoto wako ambao watakusikia neno hili Mungu likaguse mioyo yao na kuwafanya wapate kupata shauku kwa kutumikia wewe Bwana. Maana ni Mungu unayependa watoto wako kuabudu katika maisha yao yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikikushukuru Bwana Yesu kwa neema na uwezo wako. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Sara kwa neno.
Ni jioni nyingine tena tumewaletea habari njema ya neno la Mungu. Wewe ambaye upo karibu na eneo hili, wewe ambaye unasikia sauti hii, ni majira na wakati wa wewe kusikiliza kile ambacho Mungu anakwenda kuzungumza jioni ya leo. Ni habari njema za Yesu Kristo tumewaletea mahali hapa. Yesu Kristo yeye aliyeupenda ulimwengu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo kwa ajili yako wewe mwanadamu ambaye yamkini umeteswa katika dhambi kwa muda mrefu, ili upate kuokolewa, ili upate uzima wa milele, ili utakapokufa mwisho wa siku uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda sana. Mungu alimpenda mwanadamu. Alipomtazama mwanadamu, alipotazama matendo yake, alipotazama uovu wake, alipotazama dhambi zake, akaona mwanadamu hana namna ya kujikomboa, mwanadamu hana namna ya kujitetea, akaamua mtume mwanae Yesu Kristo kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, ili utakapomwamini na kumpokea ukaulisi uzima wa milele baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe unayenisikiliza, wewe unayesikia sauti hii, ninakushauri jioni ya leo uchukue hatua kumpokea Yesu, maana Yesu anakupenda, maana Yesu bado anakuhitaji. Yamkini umepita katika vifungo vingi, yamkini umeteseka katika dhambi kwa muda mrefu, umeteseka katika vifungo vya uovu, umeteseka katika vifungo vya dhambi, lakini Yesu leo hii ameleta neema hii mbele yako. Wewe utakayekuwa tayari kumpokea, wewe utakayekuwa tayari kubadilisha Haleluya! Ni katika kipindi cha Nuhu tuliona jinsi Mungu alivyoangamiza dunia, tuliona jinsi Mungu alivyoteketeza kwa gharika, maana maovu ya wanadamu yalizidi, maana dhambi za wanadamu zilizidi. Mungu akakasirika, akaamua kuiteketeza. Tukumbuke ya kwamba Mungu ni yule yule hata sasa, maana wanadamu wamekuwa waovu. Ipo siku Mungu atateketeza ulimwengu, ipo siku Mungu atateketeza dunia. Wewe ambaye bado umeshikilia uovu, wewe ambaye bado umeng'ang'ana katika dhambi, Mungu anakuhitaji leo, tengeneza maisha yako. Mungu anakuhitaji leo, maana utafika wakati utatamani kumpokea Yesu, hutoweza. Utafika wakati utatamani kukimbia ghadhabu ya Mungu, hutoweza. Wakati uliokubalika ni sasa, wewe kuchukua hatua kumpokea Yesu akufanye kiumbe kipya. Haleluya! Tunawaambia ya kwamba hatujachanganyikiwa wala hatujarukwa na akili, lakini tunawaletea Injili ya Yesu Kristo, yeye aliyekufa, yeye aliyepigwa msalabani kwa ajili yako, yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Wewe ambaye leo hii umemsahau Mungu, umeacha kutenda mapenzi ya Mungu, leo hii umekuwa bize katika mambo yako, umekuwa bize katika utafutaji, umemsahau Mungu, umeziacha njia za Mungu. Lakini kumbuka Yesu aliacha utukufu mbinguni kwa ajili yako. Wewe leo hii ambaye Yesu mtaki, ambaye Yesu namkana, sikiliza nikwambie, utafika wakati utatamani kuokoka, utaweza. Utatamani kukimbia katika dhambi, hutoweza, maana wakati huo utakuwa umekufa, maana wakati huo utakuwa umelala. Muda uliokubalika na wakati uliokubalika ni sasa, wewe kuchukua hatua, wewe kuchukua maamuzi, kumrudia Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo ili akutengeneze, akufanye kiumbe kipya. Haleluya! Wewe ambaye uko tayari, wewe ambaye umesikia maneno haya, ukatafakari maisha yako, ukazitafakari njia zako, ukatafakari matendo yako, ukaona ya kwamba hayampendezi Mungu na ukajaribu kuyaacha kwa muda mrefu ukashindwa, lakini leo hii unaamua kumpa Yesu maisha yako. Sogea mahali hapa, tuko mahali hapa kwa ajili yako. Wewe ambaye umesema ninaacha leo njia mbaya, kwa ajili yako wewe unayenisikia, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka. Wewe umrudie yeye, wewe umpokee yeye leo ili akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Haleluya, haleluya! Tuwe mahali hapa, haleluya. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu, wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu jioni ya leo, tunakukaribisha mahali hapa. Sisi tunapatikana katika kanisa la Neema ya Kristo, liko Msamvu Mataa, karibia na kituo kidogo cha polisi, mkono wa kulia kama unaelekea Kichangani, ndipo tunapopatikana. Ibada zetu ni Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Jumapili ni kuanzia saa 4 mpaka saa 7, Jumatano ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 na Ijumaa ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Tunakukaribisha sana wewe ambaye una shida mbalimbali, wewe ambaye unatamani Yesu akusaidie kwa namna yoyote, karibu, tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha katika kanisa la Neema ya Kristo. Chukua hatua wewe ambaye unatamani kuishi maisha matakatifu, unatamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu, chukua hatua, usogee mahali hapa, tutakusaidia. Mungu awabariki.
Kwa ajili ya biashara ambayo mnazo. Amina. Na tunawapenda, na baada ya mahubiri tutaomba pia na kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Amina. Kama kuna chuma ulete hapa mwisho leo. Amina. Kama kuna watu wanaenda kwa waganga mwisho leo. Amina. Kwa hiyo tutahubiri, mwenye changamoto yoyote pia ya magonjwa tutakupa nafasi. Amina. Basi kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Cornel, natokea kanisa la Neema ya Kristo. Naitwa Mchungaji Conrad Cornel kutoka kanisa la Neema ya Kristo, na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuambia habari za Yesu Kristo, habari za msamaha ya dhambi, habari ya kumwamini Yesu Kristo, ya kwamba yeye peke yake ndiye Bwana na Mwokozi, habari ya kuamini ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuambia neno la Mungu lisilogoshiwa.
Maisha yetu tuko duniani, lakini si maisha ya umilele. Haya ni maisha ya kitambo, lakini tuna maisha ya umilele ambayo hayo ndiyo tunaambizana, kwa sababu mbinguni hawaingii wezi, mbinguni hawaingii makahaba, mbinguni wanaingia walio watakatifu. Haleluya! Basi nitaenda kusoma kitabu hiki cha Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Amina. Nitasoma kwa msaada wa Mungu kitabu cha Mambo ya Walawi 11 mstari ule wa 44 na 45. Maandiko nasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Biblia inasema Mungu yeye ni mtakatifu, lakini Biblia inasisitiza namna ya kutakasa nafsi zetu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na ndio maana nikaanza kusema kukwambia, mbinguni hakitaingia kinyonge chochote, mbinguni hawataingia wezi, mbinguni wataingia walio watakatifu. Na ndio maana tuko hai wakati huu. Ni wakati wa kutakasa maisha yetu, ni wakati wa kujiosha, ni wakati wa kutubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu atakuja kulichukua kanisa lake. Si kila mtu atachukuliwa, lakini lazima ufahamu ya kwamba ni wakati wa kutengeneza maisha yako, ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kuacha uzinzi, ni wakati wa kuacha zinaa, kwa kuwa hasira ya Bwana itawaka, hasira ya Bwana itawaka. Ni majira ya kutengeneza, kwa sababu hauwezi tena kutengeneza ukiwa kaburini. Wengi wanasema kwamba watasaliwa, wengi wanasema kwamba watasaliwa ili dhambi zao kusamehewa, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 9:27, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mtu anaweza kukusalia mama yangu, hakuna mtu anaweza kukusalia dada yangu. Wakati wa kutengeneza maisha yako ni sasa. Lazima ufahamu ya kwamba umekuitwa, umekuja duniani, lakini ni lazima umpendeze Mungu. Amina. Watu wengi wanatamani na wanaona ni kitu cha kawaida, labda watatengeneza baada ya kifo, labda utaombewa, labda tutakutolea sadaka, lakini hakuna sadaka inayopokelewa wakati tayari umefia kwenye dhambi. Amina, amina. Hakuna mlevi ambaye ataingia mbinguni. Tuko hapa na vijana mbalimbali, wengine ni addicted, wengine wanavuta bangi, wengine ni sigara. Lakini nataka nikwambie, kama utakubali kuacha sigara, kama hautakubali kuacha bangi, kama utakubali kuacha ulevi, maisha yako ni bure duniani. Amina. Kama utakubali kuacha kwenda kwa waganga, maisha yako ni bure. Tengeneza maisha yako wakati huu, na ndio maana hili neno limekuja kwa wakati wako. Tumekuja ili kukuambia uzima wa milele. Hatujaja kukuambia uje kanisani upokee gari. Hatuna magari kule, hatuna viwanda vya magari. Hatujaja kukuambia njoo kanisani upokee pesa. Tumekuja kukuambia ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Kuna maisha yanaitwa umilele. Maisha haya tutaenda kusherehekea pamoja na Bwana Yesu. Maisha ya umilele yana pande mbili. Maisha ya umilele yana pande za jehanamu, lakini maisha ya milele yana pande za mbinguni. Sisi tumekuja kukuelezea habari ya uzima wa milele ili maisha yako ukampendeze Bwana Yesu. Anakuja mwanaume wa wanaume, anakuja na Biblia inasema na atalipa mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu atawalipa wale waliomkataa, wale waliona kama tumekuja kupoteza muda. Biblia inasema mshahara wao ni jehanamu, ni ziwa la moto, watatupwa huko ambako Ibilisi ameandaliwa na malaika zake. Haleluya! Na ndio maana tumekuja kukuambia mama yangu ulioko mahali hapa, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usione kawaida, usione kawaida. Uko hapa unatembea na vitoto vya shule, unatembea na wanawake zaidi ya wanne, unaona ni kitu cha kawaida, unasema tu anakuserehesha.
Lakini nataka nikwambie, siku ile utalia na kusaga meno, hakuna tena kubadilisha. Hautaweza kusema tena nije duniani nifanye masaisho. Wakati uliokubalika ndio huu. Haleluya! Wakati uliokubalika ndio huu. Wakati wa kwako ndio huu. Wakati wa kuacha dhambi ni huu. Wakati wa kumkiri Bwana Yesu ni huu. Wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni huu. Hatuna wakati mwingine tena tulionao. Tumekuja kukueleza habari za masamaha ya dhambi, habari za kuokoka, habari za kuacha dhambi, habari ya kumkiri Bwana Yesu aliye Mwokozi. Alikuja duniani ili mimi na wewe tuwe na uzima tele. Haleluya! Ndiyo habari za mwanaume hizi tumekuja kukueleza mama yangu ulioko mahali hapa. Yesu alileta wokovu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tumekuja kukueleza habari za uzima wa milele, habari ya kwamba makahaba hawataurithi ufalme wa Mungu, habari ya kwamba wasengenyaji hawatarithi ufalme wa Mungu, habari ya kwamba makahaba hawatarithi ufalme wa Bwana, habari ya kwamba wezi hawataingia mbinguni. Ni wakati wa kurekebisha, ni wakati wa kuacha dhambi. Mtu ambaye uko mahali hapa soko la Kingalu, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Zitakuja nyakati ambazo hauwezi tena kutubu, hauwezi tena kuacha dhambi. Utalia na kusaga meno, utasema naliambiwa, lakini wakati utakuwa umepita, nyakati zitakuwa zimepita. Wakati ndio huu. Pokee Bwana Yesu, majira ndio haya. Pokee Bwana Yesu, majira ndio haya. Mpe Bwana Yesu maisha yako. Anakuja yule mwanaume, simba kabila la Yuda, anakuja yule mwanaume, anakuja yule mwanaume, na atawachukua walio wake, waliotakaswa, walioacha dhambi, waliokimbia na kuona dhambi si kitu. Haleluya! Tumekuja kukwambia habari za Yesu Kristo, habari za kuokoka. Umezaliwa kwenye dini, unaheshimu dini kuliko Yesu. Nikupe bure. Yesu alileta wokovu. Yesu hakuzaliwa kwenye dini. Wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe. Inawezekana unasali kwenye makanisa makongwe yana watu 200, 500. Yesu haji kuangalia idadi aliyoko kanisani, anakuja kuangalia mtu mmoja ambaye moyo wake umeshuka, ameokoka, ametubu. Yesu anakuja kumchukua mtu huyo. Naongea na watu mahali hapa, wakati umekwisha. Asubuhi ya unyakuo inakuja, jioni ya unyakuo inakuja. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Haleluya! Ukiwa uko mahali hapa na unasema nimesikia neno la Bwana, niko tayari kuokoka, niko tayari kuacha dhambi, injili imenichoma, nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha mkono wako hapo ulipo. Yawezekana unasema niko tayari naacha dhambi, niko tayari nasumbuliwa na dhambi, nikitoka hapa nalala na wanaume watano, wanawake watano, nataka niache dhambi. Yawezekana ni mlevi, unataka kuacha dhambi, njoo, chukua hatua, chukua hatua, sogea mahali hapa. Unasema umechoka kufanya dhambi, umechoka kufanya. Bwana harusi anakuja, bwana harusi anakuja, bwana harusi anakuja, anakuja kuwalipa malipo waliomkataa. Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliye hai, Mwokozi anakuja tena. Mkazi wa Morogoro, mkazi wa Morogoro, Bwana Yesu anarudi, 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 Bwana Yesu anarudi. Moyo wako usiwe mkaidi, usikaidi habari hizi, usikaidi habari hizi, usikaidi habari hizi. Ndio maana tunakusisitiza na kukuambia habari za masamaha ya dhambi, habari zake huyu mwanaume. Haleluya! Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Abariki na biashara zenu. Mliosikia, mliosikia, basi tuwatajie namba yetu ya simu. Tunapatikana kwenye namba 0717 100 615. Namba yetu ya simu ni 0717 100 615. Namba ya simu 0717 100 615, 0717 100 615. Tunawakaribisha kesho kanisa la Neema ya Kristo. Tuko Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi. Saa 4 asubuhi tuna ibada hadi saa 7 za mchana. Kanisa linaitwa Kanisa la Neema ya Kristo pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, mataa ya magari yalipo. Saa 4 hadi saa 7 unakaribishwa kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wote mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili ya wafanyabiashara wa Kingalu. Nabariki biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakwenda kinyume na kila ufalme wa kichawi, roho za chuma ulete, roho zozote za mazingara, za uchawi na uganga. Yeyote ambaye anategemea uganga, tunateketeza kibali chake, tunateketeza kila uganga na uchawi. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Tunateketeza kwa moto katika jina la Yesu. Waganga wote tunawafunga, wanauza biashara kwa ajili ya uganga, tunawazuia kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Hawana mamlaka kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ya uganga leo imekwisha, tunaitamkia kuimaliza kwenye ulimwengu wa roho. Umesema yeyote ambaye anamtegemea mwanadamu amelaniwa, tena mfanyaye kuwa kinga yake. Nasi tunalani kila biashara za uganga na uchawi kuanzia sasa, zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Wale ambao wanakutegemea Baba, ukainue biashara zao Baba, ukazinue biashara zao Baba, ukainue biashara zao Baba, ukainue biashara zao Baba, ukainue biashara zao. Wale watu ambao hawaendi kwa waganga na wanakuabudu wewe na wanakuamini wewe Baba wa mbinguni, kuza biashara zao zikapata heshima, wakapata wateja, wakafunguliwa malango ya kufaa sana katika jina la Yesu. Tunakushukuru na kukuinua, amen. Habari ya kutubu, habari ya kumwamini Bwana Yesu ya kwamba yeye ni peke yake Alfa na Omega. Hatujaja na mafuta wala maji ya upako, hatutumii hayo, hatutumii maji wala mafuta. Tumewaletea habari njema. Injili ni habari njema. Amina, haleluya. Na wewe huko ambaye uko mahali hapa, baada ya neno hili la Mungu, Bwana atakupa nafasi ya kuombea biashara yako. Tuna ibada hadi saa 7 mchana, lakini leo nimekuja na watumishi wenzangu hapa wainjilisti, tumekuletea habari njema. Ukibarikiwa kesho saa 4, karibu kanisa la Neema ya Kristo pale Msamvu Mataa, kituo kidogo cha polisi, basi tutakuwa tuna ibada. Tumekuletea habari ya wokovu ya kumwamini Bwana Yesu. Hatuuzi mafuta wala hatujaje na maji wala mafuta. Tumekuletea jina ambalo limebarikiwa, jina ambalo lina ushindi, jina ambalo hata mtu ukitaja kwa wachawi au kama kuna chuma ulete hapa, ilizi sasa hivi zinalialia. Aliyekalia ilizi sasa hivi yuko hoi, kwa sababu jina la Yesu liko kazini hapa. Amina. Basi nitabariki neno na mtumishi wa Mungu. Jamani, huyu anaitwa mtumishi Emmanuel, ni Masai aliyeokoka, ni Masai aliyeokoka, ni Masai aliyeamua kumpa Yesu maisha yake. Anaitwa mtumishi Ima, ni mtumishi mzuri kabisa, na Wamasai wanaokokaga kama ulikuwa hujui. Amina. Kwa hiyo yeye atatuletea neno la Mungu. Tunaomba usikivu wako. Bwana Yesu, majira yako hayo yakitajwa, mbingu na nchi vinakupa nafasi. Baba, tunaomba, tunakukaribisha, tunaomba uchukue nafasi ukatuhudumie kwenye neno, na zaidi ya yote Bwana ukaonekane katika jina la Yesu. Onekana kwenye neno. Amen.
Watu wa Morogoro, Mungu awabariki sana kwa wakati huu tena. Ninawabariki kwa neno jema ambalo Mungu amewaletea. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo mahali hapa, na naomba utege sikio lako usikilize habari njema za Mungu wa mbinguni kwenye maisha yako upate ukombozi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimeletea habari njema za Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu anayeokoa. Ni Mungu anayeokoa maisha ya wanadamu, ni Mungu anayeokoa kwa kila taabu ambayo unapitia kwenye maisha yako. Nimewaletea habari njema za kwake mpate kufahamu kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeokoa. Huwa mmezoea kutusikia kwamba walokole au tumeokoka. Maana ya walokole maana yake ni tumeokolewa. Tumeokolewa na nani? Tumeokolewa na Mungu aliye mbinguni.
Na huyu Mungu pia ambaye ametuokoa sisi anaweza kukuokoa wewe juu ya maisha yako. Ninaenda kusoma kitabu cha Danieli sura ya 3, baadhi ya mistari machache nitakusomea ili ufahamu kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeweza kukutoa kwenye taabu, kukutoa kwenye dhambi, kukutoa kwenye shida na kukupatia amani ambayo haipatikani mahali popote pale. Nitasoma kitabu cha Danieli 3 ile sura ya 3 mstari wa 17. Sitamaliza, sitasoma mstari wote kwa sababu ya urefu. Nitasoma mstari wa 17. Kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa na tanuru hili iwakayo moto, na atatuokoa na mkono, ee mfalme. Bali kama sivyo, ndiye ee mfalme, kwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kusujudia sanamu yako iliyosimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura yake ikabadilika juu ya Shadraka, Abednego, na basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake na kutia moto. Kisha wakaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake wakafunga Shadraka, Meshaki na kwa Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo iliyokuwa likiwaka moto. Basi wao wakafungwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika tanuru iliyokuwa linawaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na hii tanuru ilikuwa ni ina moto sana, mwaka ule moto ukao ukawaka na wale watu walioshika, ukaua wale watu walioshika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu wa Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka, hao wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokao ikawaka moto. Ndipo Nebukadneza akainua macho yake haraka, akanena akawaambia mawaziri, je, hatukutupa watu watatu hao wamefungwa katika kati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli. Mfalme akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana adhara wala suruali zao nne. Mfalme wa mwana miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Abednego, watumishi wa Mungu walio juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Abednego walipotoka katika ule moto, na amiri na maamiri na manaibu na mawaliwali waziri wakakusanyika pamoja, wakaona hao kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao wala nywele zao hakutoboa suruali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaletea habari njema za Mungu anayeokoa. Nimesema neno la Mungu ni watumishi wa Mungu Shadraka na Abednego. Hawa ni watumishi wa Mungu kipindi kile walikataa kuabudu miungu mingine. Walikataa kuabudu miungu mingine kwa sababu hakuona faida yoyote kuabudu Mungu mwingine bali ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo naambia kitu kimoja, watumishi wa Mungu, kuna watu wengi wamekosa msaada kwenye maisha yao. Kuna watu wengi wanapitia taabu kwenye maisha yao, mambo yao hayaendi kwa sababu wameshindwa kumwabudu Mungu aliye mbinguni. Lakini ninachowaambia kwamba Mungu ninamwabudu, Mungu ambaye ninamtangaza mahali hapa ni Mungu anaweza kukutoa kwenye shida, ni Mungu anaweza kukutoa kwenye mateso, ni Mungu anaweza kukutoa kwenye magonjwa unayopitia, ni Mungu ambaye anaweza kukupatia amani. Hapa duniani hakuna sehemu ambapo amani inauzwa, wala kuna duka ambalo amani inauzwa, lakini amani ipo kwa Mungu peke yake. Amani ya kweli ipo kwa Yesu peke yake. Ninachokuambia mtumishi wa Mungu, chukua hatua leo kumfuata huyu Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu ninamwabudu, huyu ni Mungu ambaye anaokoa, anakuokoa kwa wakati wowote. Aliona watumishi wake Shadraka na Abednego kwenye tanuru ya moto, akasema siwezi kuwa, akashuka katikati ya moto kuokoa. Kwa huyu Mungu ninamtangaza mahali hapa ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayekuokoa kwa wakati wowote ambao unaopitia shida. Ninakukaribisha mtumishi wa Mungu, mpokee Yesu maisha yako. Ukimkabidhi Yesu maisha yako unakuwa salama, magonjwa hayatakusumbua tena tena, wala mateso yoyote, wala yamkini ulali vizuri usiku, yamkini mambo yako hayaendi, umekuwa ni mtu wa kuwaza kila siku, na taifa hili mikosi yanakuandama. Yesu yupo kwa ajili yako kuondoa mikosi hiyo. Yesu yupo kwa ajili yako kutoa kwenye mateso. Anaweza kukutoa kwenye changamoto yoyote. Hakuna changamoto yoyote ambayo Mungu hawezi kukutoa. Ndio maana nasema Mungu wetu tunamwabudu ni Mungu ambaye anayeweza, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa huyu Mungu ndiye mwabudu, Mungu ndiye mtangaza mbinguni, Mungu anaokoa. Hakuna Mungu mwingine duniani anaweza kuokoa ila Mungu aliye juu peke yake anaweza kuokoa. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, tumezoea Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Hapana, kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, miungu ipo ni mingi sana. Ndio maana kusema ile sheria ya Mungu Kumbukumbu ya Torati, ukisema kutoka kwenye Kutoka 20 zile amri 10 za Mungu, Mungu anasisitiza kwamba msiabudu Mungu mwingine aliye mimi. Watu wengi wamesahau Yesu Kristo anaweza kukutoa hapo ulipo. Watu wengi duniani wana magari, wana majumba, lakini moyo wao amani hawana. Wamekosa amani kwa muda mrefu, wamejaribu kutafuta namna gani vipi, lakini amani hamna. Lakini ngoja nikwambie kitu moja leo, amani ya kweli ipo ndani mwa Yesu. Amani ya kweli ipo ndani ya Yesu. Ninachokuambia, chukua hatua leo. Umeshindwa kuacha dhambi, lakini Mungu huyu ninamtangaza mahali hapa, ambaye wa mbinguni anaweza kukutoa juu, anaweza kukutenganisha na dhambi ambayo inakutesa kwenye maisha yako. Yamkini wewe una hasira, wewe ni mtu ambaye una hasira, ukifika nyumbani yani huna amani, unakuwa mtu ambaye ukiona ndio marafiki zako ni mtu ambaye, lakini ninachokuambia Mungu ukimkabidhi Yesu maisha yako anakutoa, anafanya mabadiliko kwenye roho yako, anafanya mabadiliko kwenye moyo wako, anafanya matengenezo mapya. Kwa hiyo ninachokuambia mtumishi wa Mungu, chukua hatua leo. Unapochukua hatua, Mungu anakutengeneza, atabadilisha historia ya maisha yako. Pia Mungu ambaye ninayemwabudu ni Mungu ambaye hawezi kukuacha uteseke. Watu wengi tumekubali kuteseka wenyewe kwa sababu tumemsahau Mungu kwenye maisha yetu, lakini Mungu hapendi uteseke. Mtumishi wa Mungu, nikwambie mahali hapa, ulionisikiliza mahali hapa pale za Morogoro, Mungu hapendi uteseke, upitie taabu unazopitia. Mungu hapendi kinachotakiwa, acha dhambi tu, kinachotakiwa mrudie Mungu wako aliye mbinguni, na Mungu ni Mungu wa rehema na samini mwingi wa rehema, atakurehemu dhambi zako na kukutakasa. Maana ngoja nikwambie kitu kimoja, hakuna dini inaweza kusafisha dhambi, hakuna dini inaweza kukuokoa na mateso yanayokusumbua, lakini yupo Mungu peke yake anaweza kukutetea. Yesu Kristo peke yake anaweza kukutoa kwenye shida unayopitia. Yesu Kristo peke yake anaweza kukutoa kwenye huzuni ambao unapitia. Kuna mwingine anapitia huzuni kila siku analia, anaamka asubuhi analia, jioni analia, lakini ngoja nikwambie leo, lipo tumaini jema maishani mwako, liko tumaini jema maishani mwako. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Yesu Kristo hakuleta dini duniani wala hakuleta dini fulani, ila Yesu alileta faraja na amani, ile amani ambayo ilipotea moyoni mwa mwanadamu, ile amani ambayo mwanadamu alikosa kwa muda mrefu, ndicho ambacho Yesu alichokileta, ndicho ambacho Yesu alichokileta. Njoo leo, badilika kwa Yesu, mpokee Yesu upone leo mama yangu. Hii sio mzaa mzaa, wala sio kwamba tumekosa kazi ya kufanya sisi, lakini hizi ni habari njema ambazo sisi tumepata. Tumepata uzuri wa Yesu, na sisi tumeona kwamba sio vizuri kukaa na hii raha ambayo tumepata na Yesu, tumekuja kukupatia na wewe ndugu yangu. Chukua hatua kumkabidhi Yesu maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako upone. Ukimkabidhi Yesu anakubadilisha historia ya maisha yako, yamkini mambo yako hayaendi. Mpe Yesu maisha yako, atakusaidia, kazi zako zitakwenda, stress zitaondoka, mambo yatakaa sawa. Maana Yesu ni fundi, yeye ni mzuri zaidi ya wazuri, yeye ni mwalimu zaidi ya walimu, anaweza kukutengeneza na kukusaidia. Chukua hatua yako leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ambaye Mungu ninamtangaza mahali hapa. Kwa tafsiri ya maana kuokoka, tunasema tumeokoka, maana yake Mungu tunayemwabudu ni Mungu anaweza kuokoa, anakuokoa kwenye matatizo unapitia, anakuokoa kwenye shida ambayo unapitia, anaweza kuokoa kwenye mambo ambayo wewe mwenyewe kwa akili zako huwezi. Kuna wakati mwanadamu unaweza mpaka mwisho, mpaka akili ya mwisho unakosa namna gani ufanye, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kukusaidia pale ambapo unapokosa nguvu, pale ambapo akili zako zinapofika mwisho kwenye kuwaza, umejaribu kuwaza namna gani vipi juu ya tatizo lako ulilokuwa nalo umeshindwa, lakini Mungu yupo. Umetumia pesa juu ya mgonjwa uliokuwa naye, lakini pesa zimeisha, lakini bado ugonjwa uko pale pale. Umejaribu kuzunguka kuomba msaada, lakini pale pale. Umeomba msaada ndugu zako wengine pia wamekutenga, hawakusaidii wala wamekuzimia simu, lakini ngoja nikwambie, yuko Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Ndugu na jamaa, marafiki anaweza kukutenga, lakini huyu Yesu hawezi kukutenga wakati wote. Wakati wa raha yupo na wewe, wakati wa shida yupo na wewe. Ndiye ambaye namtangaza mahali hapa, yeye hakuachi hata siku moja wala sekunde moja, na anakaa moyoni mwako. Ukimpokea leo anakaa na wewe, unapotembea ukilala yupo na wewe, kwenye kazi yako yupo na wewe. Ndiye ambaye ninakwambia leo, na huyu Yesu ninakwambia mahali hapa, ukimpokea leo unapata uzima, unapata raha nyingine, anakusaidia hapo duniani juu ya mambo yako yote, anakupatia amani. Yesu, ukimkabidhi Yesu maisha yako unapata amani, amani ambayo ni ya kweli. Watu wengi wameona kwamba labda kupata amani kuwa na pesa nyingi, wamepata pesa nyingi lakini bado wanateseka. Watu wengi wamejua kupata amani labda ni kupata na magari na majumba mengi, lakini wametengeneza, lakini bado amani wamekosekana, wanapata shida kwenye maisha yao. Lakini yupo Yesu Kristo anaitwa ni mfalme wa amani. Yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu, watu wa Morogoro mnanisikiliza. Mungu abariki sana. Nimeletea habari za Yesu Kristo. Yesu anayekusamehe dhambi zako, yeye peke yake anaweza kukutakasa.
Dini yangu haiwezi kunisamehe dhambi, ila Yesu peke yake anaweza kukutakasa dhambi zako na kukutolea juu ya mateso unayopitia na kukutolea juu ya taabu ambazo unazopitia. Na kukaribisha, chukua hatua leo, chukua hatua ya kumpokea Yesu, upate hii raha ambayo mimi ninayo, upate hii raha ambayo yamkini hujapata kwa muda mrefu, matatizo yako yaishi. Chukua hatua, usikubali kudanganywa kila siku, mtumishi wa Mungu. Mambo yako yaende. Yesu yupo kwa ajili yako, hayupo kwa ajili ya mtu mwingine. Ni jukumu lako tu wewe kuchukua hatua tu kumkabidhi Yesu maisha yako. Yamkini umenisikiliza kwa wakati huu kwa maneno haya niliyonena, yamkini umeguswa moyoni mwako kwamba mtumishi wa Mungu nipo, ninataka nimpokee Yesu kwa maneno haya. Kama umenielewa, basi unaweza kuchukua hatua kufika mahali hapa. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wanaweza kusaidia sala ya toba. Ndio mtumishi, usiogope. Usiogope sijui nani atakubeza, sijui nani. Wewe chukua hatua. Huo ni usalama kwa ajili ya maisha yako. Ndio uchukue hatua kwenye maisha. Ndio utengeneze na Yesu, na hakika utaona faida. Na hakika utaona faida ya Yesu kwenye maisha yako. Yamkini nataka kuokoka, unaweza kunyosha mkono mahali ulipo. Watumishi wa Mungu anataka kuona, yamkini unataka kuokoka. Yamkini unataka kuokoka, mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu pale amenyosha mkono anataka kuokoka. Yamkini unataka kuokoka. Unaweza pia kusogea mbele mtumishi wa Mungu kidogo kwa ufupi, au tutakufuata hapo. Yamkini unataka kuokoka na wewe. Haleluya. Amina.
Kama unataka kuokoka na wakati mwingine uko mbali, basi fuatisha maneno haya walau. Fuatisha maneno haya. Wewe unasema, nimesikia habari hizi, nimesikia habari za masamaha ya dhambi, nimesikia habari za Yesu Kristo. Nitaomba hapo wakati hapo ambapo upo. Kama umeshindwa kusimama kuja mbele, basi fuatisha sala hii. Inaitwa sala ya toba, ni kipindi cha utakatifu. Weka mkono wako kwenye kifua, halafu sikiliza, nifuatishe maneno haya. Kuna watu wenzetu pale wanahitaji kuokoka, wako wawili pia, na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Au kama kuna wengine wako mbali wanahitaji kuokoka, nifuatishe sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako lililo la kweli, na mimi leo ninakukiri kwamba wewe ni Mungu wangu na ni Mwokozi wangu. Ee Bwana Yesu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Niwe mtoto wako kuanzia sasa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Amen. Basi nitakuombea, nitamshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu Bwana, hii ni mbegu njema na hii ni habari njema ya kwamba kuzimu wamepoteza watu wao na mbinguni wamepokea watu wapya. Majira haya Bwana, tunakushukuru, tunawaweka Baba watoto wako mikononi mwako, tukiomba neema, tukiomba kibali, ukawalinde na ukavunje kila agano lolote linalofuatilia la kuwarudisha nyuma kwenye wokovu. Tunakataa kwa jina la Yesu, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Tutaomba kwa ajili ya biashara hizi, alafu baadaye tutatamani tuonane na watu waliokoka, tuzungumze walau mawili matatu. Basi nitaomba kwa ajili ya biashara zenu. Baba wa mbinguni, kwa ajili ya biashara za mahali hapa, watoto wako Bwana wameacha wizi, wameacha ujambazi, wameacha ukahaba, wakaona hii biashara inalipa. Wangeamua kuwa makahaba au majambazi, lakini wametanguliza jina lako, wamejali wewe Bwana kuliko vitu, kuliko wizi na nguvu zingine zozote. Baba, nami naomba biashara zao, ninavunja kila agano la uchuma ulete, kila roho za waganga, yeyote ambaye anafanya biashara kwa uganga, Baba, leo tunafunga biashara yake mahali hapa. Yeyote alienda kwa uchawi, yeyote ambaye anawatumainia wanadamu, anatumainia ibilisi, Baba, tunafunga hilo agano kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila roho chafu za kuzimu mahali hapa Bwana, tunakomboa kila biashara ambayo Bwana imekufa kwa sababu ya uganga na uchawi au uchuma ulete. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo tukiomba ulinzi mahali hapa. Waganga, uchawi hauna mamlaka mahali hapa. Ardhi hii tunaikomboa kuanzia sasa, ikapate kibali. Ambao hawauzi wakauze tena, ambao hawauzi biashara zao Bwana zikauzike, Uke tena na kuangaza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya biashara za mahali hapa. Baba, wape mikono wako ya bidii, watoto wako wazidi kuwa na mikono ya bidii wanapofanya kazi, wakumbuke watoto wako hawa, biashara zao zikahusike, zikapate kibali kwa wanadamu. Kila anayeona biashara za watoto wako hapa akapata kibali, wakavuke mpaka ng'ambo, biashara hizi zikazae nyingine. Mwenye biashara moja akazae mbili, akazae hadi tatu, sawa sawa na neno lako Bwana kwamba utatubariki katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi na mtukuze Bwana aseme amina.
Nafikiri hii ndiyo injili inayoleta uzima ambayo mmeisikiliza kutoka kwa watumishi wa Mungu waliopita. Basi kila mmoja aliyesikiliza, Mungu ambariki, lakini pia kaendelee kuifanyia kazi, atakwenda kuona wema wa Bwana kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.